Habari, naitwa Teacher Mengi. Leo nataka nikupe maneno ambayo wanazungumza ndani ya Uingereza linapotokea jambo fulani au jinsi gani maelezo unaweza ukajibu. Neno la kwanza au maelezo ya kwanza ambayo wanatumia ni let play it by ear. Let play it by ear. Nitakufafanulia jinsi gani wanatumia. La pili wanatumia I'd rather not talk about it. Hilo la pili, I'd rather not talk about it. Maelezo ya tatu wanatumia let me get back to you. Let me get back to you. Tunaanza kuangalia la kwanza. La kwanza anasema let's play it by ear. Ili haya maelezo utatumia wapi? Tumesema let play it by ear, lakini wenyewe wanaongea in a fast way, speed kidogo. Wanasema let's play it by ear. Let's play it by ear. Kwa let's play it by ear. Hii expression, haya maelezo unatumia kwa mfano mtu anaweza akakuuliza, kaka vipi, jioni unaenda kazini? Kwa hiyo kwa Kiswahili tunaweza kusema sina uhakika, subiri niangalie. Kwa hiyo wazungu wanatumia let play it by ear. Kwa mfano nasema are you coming out tonight? Nasema I don't know, let play it by ear. Sijui, ngoja niangalie itakavyokuwa. Kwa hiyo natumia I don't know, let's play it by ear. Let's play it by ear. I don't know, let's play it by ear. Ngoja tuangalie itakavyokuwa. Kwa hiyo wanatumia expression hii. Labda umeshakula au utakula futari leo au utakula ndizi nyama leo. Sema I don't know, let's play it by ear. Ngoja tuangalie itakavyokuwa baadaye. Sijui umeelewa vizuri. Hilo ni expression ya kwanza, wanasema let play it by ear. Expression ya pili wanasema I'd rather not talk about it. I'd rather not talk about it. Hii wanatumia wapi? Kwa mfano mtu anaweza akaja kukuhoji, akataka kukuuliza swali. Kwa mfano amesikia wewe ugomvi na mkeo, mnagombana usiku, asubuhi akaja kukuuliza, bwana vipi, naona shemeji ulikuwa unampiga jana. Sasa wewe hutaki kujibu au kulizungumzia lile swala, unamwambia I'd rather not talk about it, kwa maana sitaki kulizungumzia hilo. Kwa maana pale utakuwa umemstopisha kwa njia nzuri kabisa kuliko kumwambia sitaki, toka hapa. Hapana, utatumia lugha nzuri kabisa kumwambia I'd rather not talk about it, kwa maana sitaki kulizungumzia hilo. Au mtu anaweza akakuuliza, bwana, nimeona kama wapangaji wapya pale kwenu wamehamia. Unamwambia I'd rather not talk about it, sitaki kulizungumzia hilo, kwa maana hatoendelea tena kukujibu. Kwa hiyo wazungu wanatumia hiyo kumkatisha mtu katika swali lake ambalo anakuuliza. Kwa maana anaweza akakuuliza has your wife gone to school? Has your wife gone to Dodoma? Unasema I'd rather not talk about it. I'd rather not talk about it. Sitaki kulizungumzia hilo swala. Kwa maana umemkatisha, umetumia expression hiyo. Hivyo ndio wazungu ambao wanatumia kwa kumkatisha mtu kuzungumza, kumwambia sitaki kulizungumzia hilo, anasema I'd rather not talk about it. Lingine anasema let me get back to you. Let me get back to you. Let me get back to you wanatumia kwa mfano umemuuliza mtu swali la kawaida tu, atake kukujibu muda huo, anataka akae chini kwanza afikirie, alafu ndo atakupa jibu. Kwa hiyo anatumia let me get back to you on that. Let me get back to you on that. Kwa mfano labda anaweza umemweleza baba, baba mimi kuna shule nimeiona naipenda, nataka nikasome kule Dodoma. Akamwambia nitakupa jibu. Kwa hiyo atakwambia okay, let me get back to you on that. Let me get back to you on that. Let me get back to you on that. Okay? Kwa hiyo nitakujibu baadaye au nitakupa jibu baada ya kukufikiria hilo swala. Kwa hiyo wazungu wanatumia shortcut. Akwambia okay, my boss, I told you yesterday about the salary. What about it? Anasema let me get back to you on that next. Oh, let me get back to you on that. Maana akimaliza hivyo amemaanisha kwamba atakupa jibu baadaye. Mwache kwanza akae alifafanue kwa uzuri. Naitwa Teacher Mengi, karibu. Napatikana YouTube, andika Elimu Kiganjani. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare pia. Asante sana, karibu.